Congratulations, coach, your first win in the league. How do you feel so far?
Yeah, obviously pleased with the result. It's always important to get off to a good start. So to come away from home against, I thought are a good team. They won't be easily beatable here. I think the first half they caused us some more problems than we had anticipated. I thought they kept the ball well. We're not used to not dominating possession. So there was a couple of things we had to rectify at half-time, which we did. And then I felt second half we were basically in control. Unfortunately, the red card set us back a little bit. But once we adjusted and we went to sort of a 4-4-1 formation, and we got the second goal, then I thought it was just managing the game, which I think we did well. So yeah, very pleased with the result. We're still not at our best. We will get there soon. Can win games away from home, not at our best, then it gives me confidence that we can go on and continue to win games and have a really good start.
Yeah, sure. Obviously, it wasn't easy. What is that that was going on through your mind after the red card?
Yeah, obviously with a red card, you wonder, you're only leading by one goal, so you anticipate that the opposition are going to get some momentum. But I thought we dealt with that well. We had to obviously adjust quickly, make one or two changes, adjust the formation slightly. And then obviously Mpanzu coming on and scoring the goal that he did to give us that two-goal cushion, I think gave us the comfort that as long as we defend well, don't make mistakes, keep our shape, just work hard for each other, then we'll see the game out, and I think we did.
You'll be facing Pamba Jiji the next few days. Is there any lesson that you've got from today's game?
Yes, it's a quick turnaround. Pamba are a difficult team to play at their home ground. They are very opposition that is tough to break down. But yeah, if we want to be challenging and we want to be at the top end of the table, it's those type of games we've got to take on as nice challenges for us, a challenge that we have to overcome.
Mwalimu, kwanza pole kwa kupoteza, lakini pengine kabla hata ya kadi nyekundu, nadhani wapi waliwazidi kiasi cha kupata goli la mapema ambalo ni kama liliwatoa kwenye mpango?
Game imeisha, tumepoteza. Mwanzo nilisema tutakuwa na mchezo mzuri na kwetu tumekuwa na mchezo mzuri, lakini tunacheza na timu kubwa na ina quality player. Kwa hiyo ukitengeneza makosa mengi watafunga. Yote kwa yote tunawapongeza wachezaji, walikuwa na mchezo mzuri na wamepambana. Tunajipanga kwa game inayofuata.
Ulikuwa na dakika zaidi ya 40 ambazo ulicheza ukiwa na faida ya mtu mmoja zaidi. Unadhani wapi ambapo pengine kiufundi Simba walikuwa bora kiasi cha kushindwa ama kukunyima walau kupata na chochote?
Mimi nadhani tukubali Simba ni timu kubwa na hizo moment wachezaji wao wanazijua. Sasa tuko pungufu, tulinde, lakini tushambulie kwa kushtukiza. Na ukiangalia second goal same nachokisema. Kwa hiyo mimi nadhani udogo wa wachezaji wangu, udogo wa timu yangu, lakini naamini tutakuwa tuna timu bora.
Kwa sekunde chache, haukuwa kwenye ligi kuu kwa msimu mmoja ukiwa championship. Nini kimebadilika ama kipi kigeni kimekushtua leo kwa namna ambavyo umeona?
Unaona Kagera haikucheza season iliyoisha ligi kuu, ilicheza championship. Kwa hiyo hiyo pressure nadhani wachezaji walikuwa nayo, technical walikuwa nayo, lakini hata mashabiki walikuwa nayo pressure. Lakini tumecheza na timu kubwa ambayo ina wachezaji wakubwa, ina benchi la ufundi kubwa, ina mashabiki wengi. Kwa hiyo nadhani sio kitu kibaya kwa the way timu ilivyocheza. Kuna vitu vya kufanyia kazi mapungufu, lakini kuna mazuri ambayo yamefanyika. Tutaendelea kupush ili kuhakikisha tunafanya vizuri kwenye msimu huu wa ligi kuu.
Shukrani sana Juma, kila la heri kwenye mchezo unaofuata.
Shukrani.
Nyota wa mchezo wa leo ni Libasse Gueye na ameondoka kwenye mchezo huu akiwa amefanikiwa kutengeneza asisti mbili. Kwa hivyo ameanza mechi yake ya kwanza ya ligi kuu kati ya zile mechi 30 na kwenye zile 15 za ugenini, hii ni ya kwanza kwenye msimu huu. Kwa hivyo kwenye mechi ya kwanza ya ugenini ametengeneza magoli mawili, moja kwa mlinzi wao na lingine kwa mshambuliaji.